Ndugu yangu, hii mifugo inanisumbua hii.
Yeah. Yeah, mifugo mimi naona na.
Masazi mwana kuta mtu analeta chakula na kuta hivi na mwanga.
Aha.
Make.
Pole sana. Acha tuachane na hiyo somo.
Mm.
Kuna taarifa nilipata situ.
Mm.
Nikasikia kama pale nyumbani wewe na dadako mko sawa. Ila kufuraha ambayo nimekutana nayo bwana.
Mm.
Si, ni furaha nzuri kabisa. Ni furaha nzuri, nilifurahia sana. Tena nikasikia roho yangu nimefurahi kwa sababu nimesikia kwamba kuna vitu ambavyo haviendeki kufatana ndoto.
Mm. Mm.
Kuna ndoto ambayo umeziota, zile ndoto zikakufaa utengane na dadako kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Ni jambo ambalo sikutarajia.
Mm.
Lakini kwa furaha ambayo nilikutosha mko nayo pale, bwana wewe, acha nikuachie pongezi.
Asante rafiki yangu.
Wasikie kabisa, nilifurahi kabisa.
Ndio. Ndio, mimi nakusikia rafiki yangu. Mimi nakusikia Sule.
Okay.
Na Bwana John aliniambia na mimi nikaelewa, nikasema ile ni ndoto, acha tu mambo ipite vile vile.
Okay.
Ndio maana nilikuta ile furaha pale nyumbani kwa sababu ni dadangu, mimi nampenda sana, tulibakia shiba wawili mfamii.
Yeah. Zaidi. Ya. Kwa sababu ni kabisa kwenye moyo wangu nimesikia kama imeniuzi zaidi.
Yeah. Sawa.
Ila ni vizuri kabisa kwa sababu ni vitu ambavyo watu wawili yani mkubwa na mdogo alafu mtengane kwa sababu ya ndoto ni kitu kidogo sana zaidi.
Mm. Hapana. Hapana. Sawa rafiki yangu. Chunga kwanza, niangalie chakula, niangalie kama inaanza kukula.
Okay, we. Okay. Okay kabisa.
Kisha tupite pale tupige kahawa nani mbili, kopo mbili.
Bwana
Sawa, hata mambo yangu Sule.
Nitashukuru kabisa. Sawa. Yeah, okay. Zama basi, mifugo yako ni mikubwa kabisa.
Tito lukulu unasumbua sana huu lukubwa huu.
Oh, okay.
Tunaweza enda rafiki yangu.
Okay kabisa, okay.
Twende kwanza.
Mi bado sijakuelewa. Ndoto we ndoto, ndoto we ndoto, ndoto we ndoto, mi bado sija
Mama pasta mzima.
Mzima. Mbona leo sijakuona kanisani?
Pasta, nilikuwa labda tu nitoka mapema tu sikuchunga mahubiri tu. Pasta, nilikuwa nilifika, labda tu nitoka tu mbele mahubiri ilikuwa ijaanza.
Lakini hisi nikwambie kitu kimoja. Unajua, msingi wa Mkristo ni neno la Mungu. Usiposikia neno la Mungu na kulishika, jua kwamba itakuwa rahisi sana shetani kukudanganya na kukupoteza. Kwa hiyo jitahidi sana uwe unasikia maneno ya Mungu, itakusaidia sana.
Nasikia sana, nasikia kabisa, lakini nilifika kanisani, ila tu ni matatizo tu ndio ituma mimi natoka mapema, ndo vile tu.
Sawa, haina shida. Mimi nafurahia sana kusikia umefika kanisani. Basi Mungu asifiwe. Nafikiri ulikuwa unaelekea nyumbani.
Ndio kwa naenda,
Sawa, acha basi tuongozane, maana na mimi nilikuwa natokea huko kwenye maombi. Sio mbaya, lakini tukiongozana mimi na wewe.
hamna shida pasta.
ndoto, mi bado sijakuelewa. Ndoto we ndoto, ndoto we ndoto, ndoto we ndoto, mi bado sijakuelewa. Ndoto we ndoto, ndoto we ndoto, ndoto we ndoto, mi bado sijakuelewa. Ndoto we ndoto, ndoto we ndoto, ndoto we ndoto, mi bado sijakuelewa.
Sasa wewe unapita huku au maana hakumuona nani mwenyekiti kwanza. Bila
Mwenyekiti, nimekuwa na ya kwangu huko na mimi natoka huko nimevurugwa, sijielewi hapa penye niko.
Njoo, njoo. Ehe. Maana haya kwako njoo hawezi nani mwenyekiti hawezi kusikia wala kumsalimia tu kwanza mwenyekiti. Mila na tamaduni za kwetu za hichi kijiji chetu. Ukimwona tu mtu mkubwa mheshimiwa lazima umsalimie.
Nishakwambia mwenyekiti, mimi imekuwa ni bahati mbaya natoka huko nimevurugwa na mambo yangu huko kibao amenivuruga, napita hapa mimi sikuwa nimekuona, niko zangu mambo yangu ndio nikasikia unaniita.
Hapo nyinyi vijana, maanake nyinyi vijana wa hizi siku mkipiga vile vitu vyenu hamwezi hata kusalimia hata. Ona, salamu ni ya lazima kijana, sisi ndio waheshimiwa. Lakini unapenda mimi sasa mimi mwenyekiti nikusalimie wewe eh?
Mwenyekiti, naomba samahani, naomba samahani ya mambo ashia hapo, mimi nilikuwa sikukuona, nimekuwa mambo yangu nakwambia nilikuwa nimevurugwa kichwa.
Ama kweli vijana, hii dunia ni mduara, lakini ni leo tu, unaona, ni leo tu uko unaheshimia viongozi. Ukituona sisi salimia, hata ukuwe na mastresi zako za aje, ukikuwa unaniona tu salama, unaona, hata nikuwe mbali useme mheshimiwa njoo ule kule, unaona. Sema tu mimi pako vitu niko nataka kuangalia humu ndani mwangu, lakini usirudie hicho kitendo.
Haya mwenyekiti, nimeelewa.
Hapana hizo sauti hapana hizo sauti zenu za mabangi.
Heshima zako mwenyekiti. Heshima zako mwenyekiti.
Sawa, hiyo leo leo tu mimi nakuacha.
Mume wangu. Sasa hivi baba. Umesharudi? Mume wangu, si nilikuwa naongea na wewe lakini baba. Mume wangu. Mbona unanifanyizia hivyo lakini? Kwa nini unanitesa hivi? Nini nimekukosea mume wangu? Nini nimekukosea baba? Niambie. Nakuongelesha na kwa kama niko naongea na nani, na japo ni wewe mume wangu. Kwa nini unanifanyizia hivyo lakini? Galanga. Kwa nini unanifanyizia hivi?
Hivi baba, ule upendo wenu wewe na mama uliendaga wapi? Unakuwa mkali kwa mama na unakuwa mkali kwangu. Hivi baba, unakuwa nini?
Ndani mule. Hivi baba, yule upendo wenu na mama ilikuwa wapi? Naona kama hapa tu ni jaribu ndio inafika hapa saizi.
Kaka kwa jambo,
Kakaangu uko poa kabisa.
mko vizuri?
Poa sana.
Mnaikaa bien, mmetulia vizuri, ndio sawa, mtu akake kuikaa
Sana bibi sana.
Bibi.
vizuri. Abe,
Mimi siendi tena shambani. Nimeshamuona rafiki yangu hapa aka. Na si kwanza nasikia hivyo kwenda. Ndo aswa sendi.
mimi najua weye ni mvivu, ni mvivu sana, na kupeleka shamba ilikuwa kwako ni vigumu.
Unamsikia bibi?
Nataka mbaki hapo usutwa tu usutwa.
Bibi.
Nasema hivi, nikirudi nikute ugali huko hapo, nikute mboga zimewiva.
Bibi.
Nikikuta hakuna, mimi na wewe tutajuana. Najua huyo rafiki yako emekuja hapa ni busutwa na bumalaya ndio bunewaleta hapo.
Bibi.
Sasa mimi na wewe tutaona.
Bibi.
Haya.
Vyako kwa maneno.
Nakwambia ni mtihani. Yaani unaweza kishaka zeeka. Jamani, sasa ni pia kama hakuti ugali, basi atanitoa roho.
Ehe. Yaani leo
Nipe kwanza ehe. Leo kuna nini?
niko na furaha.
Acha we.
Hey. Ah. Yaani kakaangu alinibeba leo shopping. Hey. Mama mtu na kakake. Vipi? Mbona umebadilika?
Si ndo nashangaa. Ikawaje?
Ah, nibeba shopping. Hey. Yaani nguo mpya kakangu amenipenda kweli. Yo. Hey. Haya basi, ndio hivyo nilikuwa kwa kuambia tu. Nikupe taarifa.
Hongera.
Mshindikize basi. Si habari mpya.
Shoga wangu, unajua bibi wangu ameniambia nimpikie hapa.
Mshindikize tu kanishia hapa. Twende bongo sasa uko sawa.
Lakini hongera.
Safi.
Acha tu nikuishia hapa hapa shoga wangu. Shindani bana, bibi wangu shamba nimpikie na unajua gisi alivyo.
Haya.
Haya.
Bye.
Hapana.
Hayaishi matokeo, sio jana, sio leo. Sababu yako nini wewe? Sijakuelewa nini chanzo cha kunionyesha haya. Oh. Ndoto we, ndoto, ndoto we, ndoto, ndoto we, ndoto, mi bado sijakuelewa. Ndoto we, ndoto, ndoto we, ndoto, ndoto we, ndoto, mi bado sijakuelewa. Ndoto we, ndoto, ndoto we, ndoto, ndoto we, ndoto, mi bado sijakuelewa. Ndoto we, ndoto, ndoto we, ndoto, ndoto we, ndoto, mi bado sijakuelewa.
Huku kote nimetokea sijampata. Kwani huyu binti kwao itakuwa ni wapi? Hakika yule binti ni mzuri sana, ni lazima nimtafute, nitahakikisha nijue kwao.
Ndoto, ndoto we, ndoto, ndoto we, ndoto, ndoto we, ndoto, mi bado sijakuelewa. Ndoto we, ndoto, ndoto we, ndoto, ndoto we, ndoto, mi bado sijakuelewa. Ndoto we, ndoto, ndoto we, ndoto, ndoto we, ndoto, mi bado sijakuelewa.